Sauti zikisema zinakuwa nzito kuliko kelele, na nyingine zinahitaji ulinzi ili zisipotee njiani.
Apewe ulinzi, sauti sinyamazishwe. Apewe ulinzi, ukweli usizimwe. Ndani ya viti vikubwa kuna sauti ndogo. Apewe ulinzi kabla haijapotea. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Ndani ya nyumba yenye kelele za heshima, kuna sauti zinapotea katikati ya makofi. Wengine wanasimama kusema yaliyo moyoni, lakini midomo mingine inazimwa kabla haijamaliza. Viti vinapangwa kama ramani ya mamlaka, lakini ukweli haukai kwenye upande mmoja. Kuna wanaongea kwa ujasiri wa nafsi na wengine wanakaa kimya kwa hofu ya kesho. Nikaona maneno yakipimwa kwa uzito wa majina na si kwa ukweli uliomo ndani yake. Ndipo nikajiuliza, je, sauti ndogo ina nafasi ya kusikika?
Apewe ulinzi, sauti sinyamazishwe. Apewe ulinzi, ukweli usizimwe. Ndani ya viti vikubwa kuna sauti ndogo. Apewe ulinzi kabla haijapotea. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Kuna waliobeba ujumbe mzito mioyoni, lakini hatua zao zinapimwa kabla hawajasema. Kuna waliuliza maswali yaliyogusa mbali, lakini majibu yakabaki kwenye ukimya wa ukuta. Ndani ya ukumbi wenye mwanga mwingi, giza linaweza kujificha kwenye kona, na sauti ikikosa kusikika leo, kesho historia itauliza ilipotea wapi. Si kila anayenyamaza hana la kusema. Wengine wanachagua ukimya ili wabaki salama, lakini ukweli ukikaa kimya sana unageuka kivuli kisichoonekana.
Apewe ulinzi, sauti sinyamazishwe. Apewe ulinzi, ukweli usizimwe. Ndani ya viti vikubwa kuna sauti ndogo. Apewe ulinzi kabla haijapotea. Apewe ulinzi. Apewe ulinzi.
Kama sauti itapotea, tutabaki na ukimya, na ukimya haujengi kesho. Jofaza the Mix.